Myself how to sing. Can we sing a small chorus?
Nimejifunza kuimba, si tuimbe nyimbo kidogo kana chorus peke yake.
Just the chorus alone. It sings like this. When we all get to heaven,
What the day of rejoicing that will be when
when we all see Jesus.
Jesus sing and shout the victory.
Sing it again. When we all,
Get to heaven, what a day of rejoicing that will be when we all see Jesus, sing and shout the victory.
what a day of rejoicing it will be. We will sing and shout. Can we have that shout of victory today? Open your Bibles to the book of Ephesians chapter number 4.
Tufungue kitabu cha Efeso mlango wa 4.
The Bible says there is one body and one spirit, just as you are called in one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all and through all and in you all. Praise God.
Amen. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
We have been looking at the essentials of our Christian unity
Tumeanza kuangalia mambo muhimu katika Ukristo
for a long, long time.
kwa muda mrefu sana,
And we have seen that we are one body of Christ.
na tumeona sisi ni mwili mmoja katika Kristo.
Every believer in the entire universe is part of the body of Christ.
Kila anayeamini Mungu dunia nzima ni kiungo cha mwili wa Kristo.
It does not matter where that believer comes from.
Haijalishi muumini anatoka wapi.
Even when Kate is here today, she's here as a member of the body of Christ,
Hata kama Kate ako hapa leo, ako hapa kama kiungo cha Yesu Kristo, si kama Mwamerikano.
not as an American. It doesn't matter the color of the skin.
Haijalishi ana ngozi rangi gani, haimaanishi ana lugha gani, haimaanishi anatoka country gani,
It doesn't matter the language you speak. It doesn't matter your nationality, your tribe, your gender does not matter.
haimaanishi kwamba ni mwanaume au mwanamke, haijalishi miaka, haijalishi.
Your age does not matter. As long as you have believed on Christ Jesus for your salvation,
Ukishaamini Yesu kama Bwana mkombozi wa maisha yako,
we are all members of the same body of Christ Jesus.
sote ni kiungo cha mwili wa Kristo Yesu.
We took time to look at that.
Tulichukua muda kuangalia hilo jambo
We have seen that we are all indwelled by the same Spirit.
na tukaona sote tumetawaliwa na huyo roho mmoja, tulibatizwa na roho mmoja,
We were baptized by the same Spirit. We were filled by the same Spirit.
tulijazwa na roho mmoja,
We are influenced by the same Spirit.
tunaongozwa na roho moja.
None of us has a different spirit.
Hakuna yule ana roho tofauti,
We all have the same Holy Spirit.
sote tuko na Roho Mtakatifu.
Then we later looked at that we have one calling,
Na baadaye tukaangalia wito wetu,
because all of us were called in the kingdom by the gospel.
sote tumeitwa katika kwa sababu ya Injili.
The gospel is the one that called us.
Injili ndio imetuita.
We were lost in our sin and transgression.
Tulipotea kwa dhambi zetu na mawazo yetu, tukasikia maneno mazuri, tukasikia habari njema kwamba Yesu alikufa, kwamba alikufa pale msalabani, na tukimwamini
We had the good news that Jesus has died on the cross and has paid for our sins. And if we believe in him, we shall never perish but have eternal life.
hatutapotea bali tutapata ufalme wa milele.
And that's why we are here today, because all of us were called in the same way.
Ndio maana tuko mahali hapa, kwa sababu sote tumeitwa kwa njia moja.
There's none of us who was called in a special way.
Hakuna yule aliyeitwa kwa hali ya tofauti,
There's none of us who was called in a lesser way.
na hakuna yule aliyeitwa katika hali ya kudharaulika.
We were all called by the same calling.
Sote tumeitwa katika mwito mmoja,
And now we have the same hope.
na sasa tuko na tumaini moja.
None of us has a different hope.
Hakuna yule ana tumaini tofauti.
We have the same confident expectation
Sote tunakuwa na ujasiri mmoja
that one day we'll spend eternity with God in heaven.
kwamba siku moja tutaishi milele na Yesu na Mungu.
None of us has a heaven of his own.
Hakuna hapa na ufalme wa Mungu tu wake tofauti.
None of us has an eternity of his own.
Na hakuna yule hapa na anataka kuishi milele kivyake.
All of us have the same hope
Sote hapa tuko na tumaini moja
of spending our eternity with God in heaven.
ya kuishi milele na Mungu mbinguni.
So we understand, although we may have diversities in this life,
So tunaelewa hata kama tuko na utofauti kwa hii dunia,
we may be different in age, we may be different in gender,
tunaweza kuwa tofauti kimiaka, tunaweza kuwa tofauti kijinsia, kuabudu.
we have different places of worship
Tuko na mali tofauti za kuabudu
with different names, we may be different nationalities, we may be different races, but as long as you have believed in Christ Jesus,
kwa majina tofauti, tuko na taifa tofauti, tuko na taifa tofauti, lakini kwa vile umemwamini Yesu,
we are one with the other.
Tuko kiungo kimoja na mwingine.
No one should ever separate us based on the names of the churches we go to,
Hakuna yule anaweza tutenganisha kulingana na majina ya kanisa le tunaenda, ama jinsia, ama taifa, ama vile tulivyo.
or on our gender, or race or nationality. And that's why we came up with our narrative.
Ndio maana tulikuja na neno moja,
Although we are many, we are one.
we are one. Hata kama tuko wengi, tuko kiungo kimoja.
We cannot start looking at each other from a different perspective. It does not matter the political party you support.
Haijalishi unasimamia siasa gani, kikundi cha siasa, tuko kitu kimoja.
We are one. Praise God.
Amen.
And first of all, we are a family
Na kitu ya kwanza inafaa tujue ni jamii,
that is stuck together, that loves one another before we do everything else in this world.
jamii ambayo tumeunganishwa pamoja, ambayo tunapendana sote kabla tufanye chochote.
So today we want to continue looking at the fact that we have one Lord.
Sasa leo nataka tuangalie kwamba jambo kwamba tuko na Mungu mmoja, Bwana mmoja.
We began looking at it last Sunday,
Tulianza kuangalia Jumapili iliyopita
and we said the word Lord is a Greek word kurios,
na tukasema neno Bwana ni jina la kutoka Greek linaitwa Kurios, ambayo inamaanisha
which simply means the one who has supreme power and authority over others.
yule ambaye ako na uwezo wote juu ya kila kitu kwa hii dunia.
So when we say we have one Lord,
Na sio tukisema tuko na Bwana mmoja,
we mean to say we have one person
inamaanisha tuko na mtu mmoja
who has supreme authority
ambao ako na uwezo juu ya kila kitu.
over all of us. None of us has a different authority from the other.
Hakuna yote kwetu ambao ako na uwezo kulingana na mwingine.
All of us have the same authority
Sote tuko na uwezo mmoja kutoka kwa Bwana mmoja ama Kurios.
from one kurios. Then we looked at it, I just said again, the word Lord may imply a possessor or owner.
Ndio tukaangalia tena, Bwana inamaanisha yule aliyechukua ama anatawala.
And therefore we discovered last Sunday
Na tukagundua Jumapili iliyopita
that all of us are possessed by one person.
kwamba sote tunatawaliwa na mtu mmoja.
We discovered like this, that we are all the purchased possession of God.
Na tukagundua kitu hii kama hivi, tukajulikana sote tununuliwa kwa thamani kwa Yesu.
And God purchased us by the blood of Christ Jesus at the cross.
Na Mungu alitununua kwa kupitia damu ya Kristo Yesu kwa msalabani.
Well, that's what we discovered last Sunday.
Hiyo ndo tuligundua Jumapili iliyopita.
So we want to look at the word Lord today
Ndio nataka leo tuangalie neno Bwana kwa mtazamo tofauti,
from a different perspective. As a master.
kama Bwana.
A master.
Kama Bwana.
We want to look at the word Lord
Nataka tuangalie neno Bwana
as a master.
kama Bwana.
Now, this is very important for all of us.
Na hii ni kitu muhimu kwa kila ambaye tuko hapa, kwa kila mtu.
Because unless you understand
Ni kwa sababu usipoelewa
that we have one master,
kwamba tuko na Bwana mmoja,
then some of us start behaving more special than the other,
wengine wataanza kujiona muhimu kuliko wengine,
thinking that I have a better master than yours.
kujiona kwamba kuna Bwana mzuri zaidi kuliko mwingine.
Some of us lack discipline
Wengine tunakosa adabu
because we don't know that we have a master over our lives.
kwa sababu hatujui tuko na Bwana juu ya maisha yetu.
The reason why we live careless lives sometimes
Ile sababu ambayo tunaishi maisha mabaya
is because we don't know that we have a Lord, a master over us.
ni kwa vile hatujui kwamba tuko na Bwana ama mkuu juu yetu.
Anybody who understands that you have a master over you,
Yoyote ambaye anajua kuna mkuu wake ndani yake,
you live in accordance with the way of the master.
utaishi kulingana na huyo mkuu wako ama bwana wako.
Now, the moment you come to the understanding that I have a master over my life,
Ukigundua tu kwamba kuna mkuu wako ama bwana wako juu ya maisha yako,
then you must have the submissiveness of a slave to that master.
inafaa ushuke kama mtumwa,
So the submissiveness of a slave.
kunyenyekea kama mtumwa.
There is always a master and a slave.
Kuna mkuu na mtumwa.
We know Jesus is our Savior.
Tunajua Yesu ni Mwokozi wetu,
He is full of grace and truth.
amejaa neema na ukweli.
We know he is our brother because we are co-heirs with him of God.
Tunajua ni ndugu yetu mkubwa kwa sababu tunarithi pamoja na yeye kwa Mungu.
We know we share the same nature,
Tunajua tunakuwa na hali kama yake,
the righteousness of God through Christ Jesus.
haki ya Mungu kupitia jina lake, kupitia Yesu Kristo.
We know as he is in heaven, so are we on earth here.
Tunajua vile alivyo mbinguni ndivyo sisi tulivyo hapa duniani.
But when it comes to service, if you have ever to serve God on earth here,
Lakini ikija katika kuhuduma, na kama unafaa kuhudumia Mungu kwa hii dunia,
you must know that he is also a master.
inafaa ujue pia ni mkuu wako ama ni Bwana.
Because if you don't regard him as a master,
Kwa sababu kama huwezi mtambua kama mkuu ama Bwana,
then you will begin to do what you feel like or what you desire to do.
Basi utaanza kujipata unafanya vile unahitaji ama vile unatamani
without making reference to him.
bila kumshurutisha.
Praise God.
Amen.
Now, let's see. There's a man I respect in the Bible. Among men,
Kuna mwanaume na mheshimu kwa Biblia
among the men who are mentioned in the Bible,
ambao alikuwa kwa wanaume wote ambao alitajwa kwa hii dunia, kwa hii Biblia.
there's a man I respect so much.
Kuna mwanaume na mheshimu sana, anaitwa Paulo.
He's called Paul. Look at what Paul says in Romans chapter 1 and verse 1.
Hebu tuangalie Paulo vile alisema katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza kifungu cha kwanza.
So let's look at what Paul says in Romans chapter 1 verse 1.
Wacha tuangalie ile Paulo aliposema,
He says, Paul, a bond servant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated to the gospel of God.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu.
Who has a different translation of the Bible?
It says, this letter is from Paul, a slave of Jesus Christ,
Paul, a slave of Jesus Christ,
chosen by God to be an apostle
chosen by God to be an apostle,
and sent to preach his good news.
sent to preach his good news. He says, this letter is from Paul,
Angalia vile Paulo anavyojitambulisha
a slave of Jesus Christ.
kwamba hii barua imetoka kwa Paulo ambao ni mtumwa wa Yesu Kristo.
The word slave may not bring out the exact meaning.
Mtumwa ya hizi leta ile maana tofauti, maana yenyewe
The word bond servant
hiyo mtumwa kujitakia
brings out the actual meaning that Paul is trying to communicate.
inaelezea ile neno ambao Paulo alikuwa anataka kuelezea.
He says, when Jesus bought me by his blood,
Anasema Yesu aliponunua kwa damu yake alimweka huru.
he set me free. But the freedom he gave me, I have chosen to submit it to his authority.
Lakini ile uhuru aliopewa yeye amechagua kunyenyekea kwa Yesu Kristo.
He has not forced me to serve him.
Hakumlazimisha amtumikie,
I have made a choice to serve him.
aliamua mwenyewe kumtumikia.
The word bond servant
Hiyo neno la mtumwa kujitakia ilitumika kitambo.
was used in the ancient times of slaves who have finished serving their term.
Watumwa ambao wamemaliza kukaa kwa ule muda wao wa kuwa mtumwa,
Then they are released to go back where they came from.
alafu anaachiliwa waende kule wametoka.
And then when they are released,
Alafu akiachiliwa
they say, we cannot go.
wanasema tutaenda,
We will stay and serve our master.
tutakaa tuendelee kumtumikia mkuu wetu, si kwa sababu si ni watumwa,
Not because we are slaves, but because he's a good master.
kwa sababu ni mtu mzuri.
Praise God.
Amen.
That's what Paul is saying.
Hiyo ndo Paulo anasema Yesu alinunua, ameniweka huru, lakini siendi mahali.
Jesus has bought me. He has set me free. But I'm not going anywhere. I'm using the same freedom to submit under him and serve him with this freedom like a slave.
Natumia uhuru ule ambao nimepewa kunyenyekea chini yake na kumtumikia na uhuru wangu kama mtumwa.
Now, if you know that Jesus is your master,
Ukijua kama Yesu ni mkuu wako ama bwana wako,
then there is no single moment of your life
hakuna siku moja hata nukta moja
that you will seek to do anything
na utakaa bila kufanya chochote
that he has not commanded you to do.
ambao hajakuambia ufanye.
There's no day in your life that you will read his word and go contrary to his word.
Hakuna siku kwa maisha yako ambapo utasoma neno lake na uende tofauti kulingana na neno lake,
Because a slave has no freedom apart from the freedom he has been given by the master.
kwa sababu mtumwa ana huru mpaka ile mkuu wake anataka.
Praise God.
Amen.
How does Paul explain this?
Je, Paulo alisemaje jambo hili?
Galatians 2:20.
Fungua Wagalatia kifungu mlango wa pili kifungu cha 20.
He says, I have been crucified with Christ.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Now let us take it literal.
Hebu tuchukulie kwa hali ya sawa.
Imagine your feet being nailed on the cross
Tafakari mguu wako kugongelewa misumari kwa msalaba, mikono yako pia inagongelewa msalaba.
and your hands being nailed on the cross. How much can you do when you are crucified?
Nini utafanya ukiwa unasulubishwa?
How much power do you have?
Uko na uwezo gani ukiwa unasulubishwa?
What ability do you have when you are crucified?
Uko na mamlaka gani ukiwa unasulubishwa?
And Paul says, I have been crucified with Christ.
Na Paulo anasema nimesulubishwa na Kristo,
Then he follows to say, it's no longer I who live,
wala si mimi tena naishi,
but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me.
bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu.
That is the heart of a slave.
Hiyo ndo moyo wa Mtumwa.
It's no longer I who lives.
Si yeye kuishi tena.
When you see me living, I am outliving Christ through me.
Ukiniona mimi naishi, ninaishi Yesu Kristo kupitia mimi.
Praise be to Jesus.
Amen.
The Jesus who is in me is the one who gives me the moment by moment life that I'm living.
Yesu ambaye uko ndani yangu niye ndo ananipia maisha baada ya maisha yale naishi.
Everything I'm doing, he is the one doing it through me.
Kila kitu ninachofanya ni yeye anafanya kupitia mimi.
When you see me serve, when you see me sing, when you see me minister the gospel, when you see me serve in every area of my service, it has nothing to do with me.
Ukiniona mimi natumika, ukiona mimi naimba, ukiona vile nahudumu ministry, ukiona nahudumia kila kitu nilioitiwa, haifanyi
It is Jesus who is doing it through me.
ni Yesu anafanya kupitia mimi.
Praise be to Jesus.
Amen.
Paul says it's no longer I who lives.
Paulo alisema si yeye anaishi tena.
Does he mean that he's a zombie or a robot?
Anamaanisha alikuwa ni zimwi ama robot.
No. Paul says, I've completely submitted to the will of God.
Paulo anasema alijiachilia kabisa kulingana na mapenzi ya Mungu.
That I'm not doing anything unless that's what Christ wants me to do.
Sifanyi chochote mpaka Yesu atake.
I'm not going anywhere unless that's where Christ wants me to go.
Siendi mahali kokote mpaka Yesu atake niende.
I'm not saying anything unless that's what Christ wants me to say.
Siongei chochote mpaka Yesu akile kitu anataka.
He has completely submitted himself to Jesus
Amejiachilia kabisa kwa Yesu
because he understands the Lordship of Jesus Christ.
kwa sababu anaelewa ubwana wa Yesu Kristo.
If you don't understand the Lordship of Christ Jesus, your Christian life becomes so difficult because you try to manage it on your own and you want Christ to manage it at the same time.
Kama huwezi elewa ubwana wa Yesu, maisha yako ya wokovu itakuwa shida sana. Utajaribu kung'ang'ana kivyako na unataka Yesu pia ang'ang'ane kivyako.
I want you to hear this.
Nataka usikie hivi.
If you submit to Christ, then you are governed by Christ.
Ukijiachilia kwa Yesu, unatawaliwa na Yesu.
Everyone who is governed by Christ has the power and authority to govern others.
Kila mtu ambaye anatawaliwa na Yesu ako na nguvu na uwezo na mamlaka ya kutawala wengine.
You cannot govern other people unless first of all you are governed by Christ.
Hauwezi tawala wengine na mpaka utawaliwe na Yesu Kristo.
You get the favor, you get the power, you get the authority, you get the wisdom, you get the grace to govern when you are governed by Christ.
Unapata kibali, unapata uwezo, unapata mamlaka, unapata hekima, unapata neema ya kutawala kama unatawaliwa na Yesu Kristo.
That's why the Bible says the head of every man is Jesus Christ.
Ndio maana Biblia inasema kichwa cha mwanaume yote ni Yesu Kristo.
Praise God.
Amen.
So Paul says he's a bond servant of Christ Jesus.
Paulo alisema ni mtumwa aliyejitakia wa Yesu Kristo.
A bond servant of Christ Jesus.
Mtumwa aliyejitakia Yesu Kristo.
Now look at the work Paul did in the Bible.
Angalia ile kazi Paulo alifanya kwa Biblia.
I know you want to be like him or more than him.
Najua unatamani kuwa kama yeye ama zaidi yake.
Praise God.
Amen.
But for you to be more than him or like him,
Lakini wewe kuwa kama ama zaidi yake,
there must be a submission, a yielding to Christ Jesus.
inafaa ujiachilie kwa Yesu Kristo.
You must start looking at yourself as a slave and Jesus Christ as a master.
Inafaa ujiangalie mwenyewe kama mtumwa na Yesu Kristo mkuu wako ama bwana wako.
I'm not saying you don't share in the same righteousness.
Siwezi sema ati hamfuati haki moja.
You are as righteous as he is.
Uko na haki kama vile alivyo.
The Bible says in Hebrews chapter 2 verse 11 that the one who sanctifies and those that are being sanctified are of the same Father.
Biblia inasema Waebrania kifungu cha pili 11, yule aliyotutakasa na wale waliotakaswa wao baba yao ni mmoja.
And that's why Jesus Christ is not ashamed to call them brethren.
Ndio maana Yesu Kristo haoni haya kutuita mabrother, ndugu.
So Jesus Christ looks at all of us here and he calls us my brothers.
Ndio Yesu akituangalia sote anatuita ndugu zetu.
Praise be to God.
Amen.
He is your brother, yes.
Yesu ni ndugu yako,
He can never deny you.
hawezi kukataa.
He says, I'll never forsake you.
Anasema hawezi kuacha.
But one thing you need to know, even though he's your brother, but again, he is God.
Lakini kitu kimoja unafaa ujue, hata kama ni kakako, lakini kitu kimoja, ye ni Mungu, ye ni Bwana.
He's a master. He's the one who said, I go that I may send the Holy Spirit.
Ye ndo alisema anaenda ili nitume msaidizi.
And when the Holy Spirit came, the Holy Spirit filled us and gave us gifts to serve him.
Na Roho Mungu akija, Roho Mungu akatujaza na akatupea vipawa vya kumtumikia.
Each and every one of us has a special gift to serve God.
Kila mmoja wetu ako na kipawa tofauti ya kumtumikia Mungu.
Jesus Christ sent the Holy Spirit.
Yesu Kristo alituma Roho Mtakatifu.
I want you to think about it.
Nataka mwaze hilo jambo.
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, they are equal in all essence.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu wako usawa.
But Jesus Christ sends down the Holy Spirit.
Lakini Yesu Kristo alituma Roho Mtakatifu.
To send speaks about authority. You cannot send someone that you don't have authority over.
Hawezi tuma mtu kama hauna uwezo juu yake.
That's why one soldier told Jesus, you don't have to come to my house.
Ndio maana askari mmoja alimwambia Yesu, haufai kuja kwa nyumba yangu.
I am a man who understands authority.
Mimi ni mwanaume ambaye naelewa uwezo.
Where I work, I tell people come and they come.
Pale nafanya kazi, naambia watu wakuje na wanakuja.
I tell others go and they go.
Naambia watu enda na wanatii.
And I understand the power in you.
Na naelewa uwezo ambao uko nao.
Right now where you are, you don't have to come to my house for me to receive healing in my house.
Pale sasa uliko, si lazima ukuje nyumbani ili nipone.
Just speak a word and my son will be healed.
Ongea neno tu, kijana wangu atapona.
He understands authority.
Anaelewa uwezo.
People with authority, they speak and it happens.
Watu wenye uwezo wanaongea na inatendeka.
So Jesus Christ, being equal to God the Holy Spirit, sends down the Holy Spirit to come and indwell us, to come and fill us, to come and empower us, to come and give us gifts to serve him.
So Yesu Kristo ambaye ako sawa na Roho Mtakatifu, alituma Roho Mtakatifu chini akae ndani yetu, atujaze, atupatie nguvu, atupatie vipawa ili tumtumikie yeye.
How do we look at him?
Je, unaonaje, unamwonaje Yesu wako?
Like a brother we should joke around with?
Kama kaka wa kumfanyia mizaha?
No, he's a master.
Ye ni Bwana mkuu.
Praise be to Jesus.
Amen.
He is our master.
Ye ni Bwana wetu.
And if we say we have one Lord as a church, if we come in one accord and agree that we have one master,
Na tukisema tuko na Bwana mmoja kama kanisa, tukija na mazoea na tukikubali kwamba tuko na master mmoja, nataka niwatangazie hakuna kitu kitashindikana kwa kanisa.
I want to announce to you, nothing will be impossible in this church. Because we draw from the same power, the same authority, the same wisdom.
Maanake tunapata nguvu kwa power, tunapata uwezo mmoja, tunapata hekima moja.
Praise be to Jesus.
Amen.
Do we have one Lord here?
Je, tuna Bwana mmoja hapa?
He's a master.
Ye ni Bwana mkuu.
Paul says, Paul, a bond servant of Jesus Christ,
Paulo alisema, Paulo ambaye ni mtumishi wa kujitakia Yesu Kristo,
he said, called to be an apostle.
aliitwa kuwa mtume.
Called to be an apostle.
Aliitwa kuwa mtume.
Why did Paul say, I've been called to be an evangelist?
Kwa nini hakusema aliitwa kufanyika mwinjilisti?
Why did he say, I've been called to be a prophet?
Kwa nini hakusema aliitwa kuwa nabii?
He understands his specific calling.
Alielewa wito wake.
Praise God.
Amen.
He knows why Jesus called him.
Alijua kwa nini Yesu alimuita.
He's not trying this and trying this. If this fails, try this.
Hakuwa anaishi maisha ya kujaribu.
He knows why he was called.
Alijua ni kwa nini aliitwa.
And it's imperative for all of us to reach a level in our Christian walk
Na hiyo ni kitu muhimu kwetu sote. Mufike kiwango katika maisha yetu ya Kristo,
that you completely understand your calling so that you are not living a Christian life of guesswork.
ujue kabisa wito wako. Usiishi maisha ya kubahatisha.
Today you are trying to fit here.
Leo najaribu kuingia hapa, ikishindikana unaenda kwingine.
If it fails, you try to fit here. You need to know why you are in the body of Christ.
Inafaa ujue ni kwa nini uko katika kiungo cha Kristo.
Praise be to Jesus.
Amen.
Even a fingernail
Hata
understands why it is on your toe or on your fingers.
kucha inajua kwa nini iko katika mkono ama miguu.
The fingernail can never be confused
Kucha haiwezi kuchanganyikiwa
to assume that it has become the hand.
kwamba ijione kwamba imekuwa mkono.
You must be so sure this is why God brought me in the body of Christ.
Inafaa na uhakika ni nini Mungu aliokuitia katika mwili wake.
Paul says, I've been called to be an apostle.
Paulo akasema nimeitwa kuwa mtume.
I thank Paul was called to be an apostle.
Nashukuru Paulo kwa sababu aliitwa kuwa mtume.
Not like the modern day apostles who call themselves.
Si kama mitume wa sasa ambao wanajiita wenyewe.
These days, many men call themselves to be an apostle.
Siku hizi watu wengi wanajiita kujiita mitume.
And that's why they walk around and say they are strengthening churches.
Ndio maana tu wanatembea tu akisema wananyorosha kanisa.
I don't know who told them that apostles walk around strengthening churches.
Na ndio maana nashangaa kwa nini mitume wanatembea wakitia nguvu kanisa na wanataka wavae tofauti,
And they want to dress differently. Like Joseph with a coat of many colors.
kama Yusufu mwenye nguo ya rangi nyingi.
Paul says, I've been called to be an apostle.
Paulo aliitwa kuwa mtume
And he knows his calling.
na alijua wito wake
And he's very specific now.
na ako na uhakika ni gani kabisa.
He says, not just to be an apostle, but separated to the gospel of God.
Si kuwa mtume peke yake, lakini alitenganishwa kwa ajili ya neno la Mungu.
In Galatians, he says, right from the time he was in the womb of the mother,
Kwa kitabu cha Galatia ni kuanzia alipokuwa katika tumbo la uzazi wa mamake, Mungu alimtenga kuhubiri Injili.
God set him apart to preach the gospel. He knows that this is not something that is happening to me when I'm a grown-up.
Anajua si ati ni kitu kilitendeka alipokuwa,
This is an eternal purpose, will, and plan of God for my life.
hiyo ni kitu ilipangwa hata kabla hajazaliwa kwa maisha yake.
Right from the time I was in the womb of my mother, God set me apart.
Kuanzia alipo katika tumbo la uzazi wa mamake, Mungu alimtenga, Mungu alimtakasa kwa sababu ya wito wake, na wito wake kuhubiri neno la Mungu.
God sanctified me for his own purpose. And what is the purpose? To preach the gospel of God. The gospel of God means the good news that comes from God.
Injili ya Mungu inamaanisha habari njema zinazotoka kwa Mungu.
The gospel of God means the good news that God is giving the world.
Injili inamaanisha habari njema ambayo Mungu anawaambia kanisa.
And this good news is mentioned there.
Na hii injili ndio imetajwa pale.
Look at verse 2.
Angalia kifungu cha pili.
When he says, I've been separated to preach the gospel of God.
Aliposema Nimetengwa kuhubiri neno la Mungu.
In verse 2 he says, this gospel was promised before through his prophets in the Holy Scriptures.
Hii injili iliahidiwa na manabii wa kitambo hata kabla mitume haijatendeka.
So the prophets of the old, Isaiah, Jeremiah, Habakkuk, Micah, and the rest,
So manabii wa kitambo, Isaya, Jeremiah, Habakkuk, Micah na wale wote
they promised a time when good news from God will be preached to men.
walitabiria kwamba injili njema kutoka kwa Mungu itakuwa inaelezea watu wa Mungu.
And Paul comes to fulfill that prophecy.
Na Paulo akaja akamaliza unabii.
Praise God.
Amen.
And which gospel is this? Verse 3.
Na hii ni injili gani? Angalieni kifungu cha 3.
He says, this gospel is concerning his son, Jesus Christ, our Lord, who was born of the seed of David according to the flesh.
Hii yani habari ya mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
If someone says he's a minister of the gospel,
Na mtu akikwambia ni mtumishi wa neno la Mungu wa injili,
the gospel is only concerning who?
injili inafaa kuhusu nini?
If I am preaching something that is not about Christ Jesus,
Kama anaongea chochote ambacho si cha Yesu Kristo, hiyo si injili.
it is not the gospel. If I come to tell you how you can be rich,
Nikija nikwambia vile utakuwa tajiri,
and obviously I'll be lying to you
najua hiyo nitakuwa nakudanganya,
because I'm not yet rich, so I don't know how someone becomes rich.
kwa sababu mimi si tajiri, so nitajuaje kama vile mtu atakuwa tajiri?
But if I come to tell you how to be rich,
Lakini nikija nikwambie jinsi ya kuwa tajiri,
I'll be enticing you to give me money so that I can be rich.
nitakudanganya ili unipe pesa ili nikuwe tajiri.
Plant a seed.
Ili panda mbegu,
That seed comes to me.
hiyo mbegu inakuja kwangu.
It is me who knows how to be rich.
Ni mimi ndo najua jinsi ya kuwa tajiri.
Then I will cheat you that I'm teaching you on how to be rich.
Nitakudanganya kwamba nakufunza ili uwe tajiri, na naangalia pesa kutoka kwako.
And I'm looking for money from you. But what is the need for you to know how to be rich
Ina haja gani ya ujue jinsi ya kuwa tajiri alafu ende motoni kama tajiri?
than to go to hell as a rich man? Haven't you read about Lazarus and the rich man?
Ulisoma kuhusu Lazaro na yule mtu tajiri?
He was telling Lazarus, please, just a dot of water.
Alimwambia Lazaro, nipatie tu tone moja la maji.
Why should I make you rich and go to hell?
Kwa nini nikufanye tajiri na niende motoni?
Why should I waste time teaching you on how to live peacefully with your wife?
Kwa nini kupoteza wakati nikikufunza kuishi na amani na mke wako?
Who teaches the animals in the forest?
Ni akina nani ambao wanafunza wanyama katika msitu?
The eagle lives peacefully with the wife and nobody teaches it.
Mwewe anaishi na amani na hakuna yule anafunza.
I want to teach you about Jesus Christ.
Nataka niwafunze kuhusu Yesu Kristo.
Praise be to God.
Amen.
Why should I teach you how to live a good life with your wife and you go to hell living a good life with your wife?
Kwa nini kufunze kuishi na bibi yako vizuri alafu ende motoni hata kama mliishi vizuri na bibi yako?
If I teach you about business,
Nikikufunza kuhusu biashara, sijui kuhusu biashara.
I don't know about business. I can send you to a college to go and learn commerce and become a businessman.
Naweza kupeleka kwa college uanze ujifunze mambo ya biashara
Or inherit from a rich man.
ama urithi kutoka kwa mtu tajiri.
What you need to hear every time you come to church
Ile kitu unafaa kusikia kila mara ukija kanisani ni Yesu Kristo.
is Jesus Christ. Praise be to God.
Amen.
He is the only message to the church.
Yeye ndo ujumbe peke yake kwa kanisa.
There is no other message.
Hakuna ujumbe mwingine.
Apostle Paul spent the entire life on earth
Mtume Paulo aliishi maisha yake yote
preaching the gospel of Christ.
akiongea kuhusu injili ya Kristo.
No wonder he says in verse 16, I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ.
Na ndio maana alisema katika kifungu cha 16, sionei haya injili,
For this gospel is the power of God unto salvation
kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu kwa wokovu kwa kila mtu anayeamini,
for everyone who believes, first of all to the Jew and then to the Gentile.
kwa Ibrania na kwa Nation.
And he says like this, in the gospel, a righteousness from God is revealed.
Na akasema hivi, katika injili haki ya kutoka kwa Mungu inatambulikana.
Who is the righteousness of God?
Ni nani mwenye haki wa Mungu?
Praise be to Jesus.
Amen.
Who is the righteousness of God?
Nani mwenye haki wa Mungu? Mungu anajitambulikaje katika injili?
How is he revealed? In the gospel. For it is written, the just shall live by.
Kwa sababu imeandikwa faith. Wenye haki wangu ataishi kwa imani.
Praise be to Jesus.
Amen.
So this is what Paul is saying.
Hivyo ndo Paulo alisema.
The reason why he submits to Jesus as his Lord,
Kwa nini alijiachilia kwa Kristo kama bwanake?
because number one, Jesus called him.
Kwa sababu ya jambo moja. Yesu alimuita.
He says, you don't see me here and think I came here on my own.
Usinione hivi unaone nimekuja kivyangu.
I was called.
Nimeitwa.
Number two, I was given a ministry of apostleship.
Jambo la pili, alipewa huduma ya utume.
I'm not doing what I am doing because I've gone to college.
Sifanyi ile kitu ambacho nafanya ati kwa sababu nimeenda college,
Because I'm Dr. Bishop Morris. That's
kwa sababu ni daktari.
not why I'm doing what I'm doing.
Sifanyi hivyo kwa sababu ya hiyo.
I'm doing what I'm doing because it has been given to me by God.
Nafanya ile kitu nafanya kwa sababu nimepewa na Mungu.
Praise be to Jesus.
Amen.
Then he says specifically,
Na akasema kabisa
I have been called to preach the gospel.
nimeitwa kuhubiri Injili.
That's why I'm not going to try everything else.
Na ndio maana siendi kujaribu chochote kingine.
I only do one thing: preach the gospel of Christ.
Nafanya kitu kimoja, kuhubiri Injili ya Kristo.
If you understand your master,
Ukielewa mkuu wako
you are never confused.
hautachanganyikiwa.
Now look at it like this.
Nataka uangalie hivi.
Suppose there was a Paul here
Kwa mfano Paulo alikuwa hapa
and there was a Philip here.
na Philip ako hapa.
Can they fight?
Je, watapigana?
Philip serves the tables,
Filipo anatumikia meza,
performs signs, miracles, and wonders.
anafanya miujiza na maajabu,
He flies without an aeroplane.
anapotea bila ndege,
He comes back when he finished his ministry.
anakuja akimaliza huduma yake.
Will that bother Paul?
Hiyo itamchanganya Paulo,
Because Philip is doing his part.
kwa sababu Filipo anafanya kazi yake na Paulo anafanya kazi yake.
Paul is doing his part. You are always bothered when you are confused.
Unakuwa na wasiwasi na kama umechanganyikiwa, kama hujui ile mwito wako, unaonea mwenzako wivu.
When you don't know your calling, you are always envious of another person. Now look at him.
Sasa hebu muangalie, huyu ndo anataka tuhubiri.
He thinks he's the one who knows to preach. Look at her. She thinks she knows how to sing very well.
Hebu muone anakaa na vizuri.
You are always looking at other people because your focus is not Christ Jesus.
Utakuwa unaangalia watu wengine kwa sababu mtazamo wako si Yesu Kristo.
But we have one Lord who has called all of us and given each and every one of us a ministry, and our focus should be serving him in the area of our calling.
Kwa lakini tuko na Bwana mmoja ambaye ametuita sote na akatupia kila mmoja, na sisi ni kumtumikia yeye, ni kumtumikia jinsi alivyotuita.
Can I hear good amen?
Amen.
Look at Romans 14
Angalia Roman mlango wa 14
and verse 4.
kifungu cha 4.
It says, who are you to judge another servant? To his own master he stands or falls. Indeed, he will be made to stand, for God is able to make him stand.
Wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha.
So when you are serving God in your area of calling,
Ukianza kutumikia Mungu kulingana na mwito wako, inafaa ujue mtu mwingine
you should know that the other person has been called by the same master, has been commissioned by the same master.
ameitwa na huyo bwana wako, ameitwa na huyo bwana wako,
He may be serving differently, but God has never called us to judge one another.
anaweza tumikia Mungu tofauti, lakini Mungu hajatuita ili kuhukumiana kila mmoja.
Focus on the area of calling,
Tazamia ile mwito wako ulioitiwa, kwa sababu ile mimi nafanya
because what I am doing, I have been given by the same person who has given you what you are doing.
nimepewa na ile kitu ambayo yule ambaye amekupea ambayo unafanya.
Praise God.
Amen.
Okay, let me show you a practical example how Paul handled this.
Wacha nikuonyeshe mfano.
When Paul came from the desert of Arabia,
Paulo alipotoka katika desert alikuja akihubiri.
he came preaching the gospel. And James and Peter and the rest of the apostles,
James na Peter na wale mitume wengine walianza kuuliza, huyu ni nani?
they said, who is this man? We've never heard about him.
Hatujai msikia, hatujai muona, hajawahi tembea na Kristo.
We've never seen him. He never walked with Christ. How comes he's preaching the gospel?
Kwa nini anahubiri Injili?
But Paul said he never sought their permission to preach.
Paulo akasema hakutaka ruhusa yao ahubiri.
He never sought their permission to preach because he's not a slave of a man.
Hakutaka ruhusa yao ahubiri kwa sababu si mtumishi wa mwanadamu.
He knows his master, and because he knows his master, he says, I'm not going to seek man's permission for me to serve.
Anajua mkuu wake, na kwa vile anajua mkuu wake, sitatafuta ruhusa ya mwanadamu ili mimi nipate kumtumikia Mungu.
Look at Galatians chapter number 1.
Angalia Wagalatia mlango wa kwanza.
Don't seek for man's approval for you to serve God.
Usiangalie ruhusa ya mwanadamu ndio ili umtumikie Mungu.
Look at Galatians chapter 1,
Angalia Wagalatia mlango wa kwanza kifungu cha 10.
verse 10. It says, for do I now persuade men or God? Or do I seek to please men? For if I still pleased men, I will not be a bond servant of Christ.
Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
I know the things we do are normally seen by men.
Najua yale ambayo tunafanya yanafurahishwa na wanadamu.
People see it.
Wanadamu wanaona, wanadamu wanafurahi.
People appreciate it. But I want to put it to you today.
Nataka nikwambie na jambo moja.
If you have been called by God to serve God,
Ukiitwa kumtumikia Mungu,
never serve so as to please men.
usitake kufurahisha wanadamu.
Whether a man sees your service and appreciates it, or a man never sees your service and appreciates it, you are not Not called to please men.
Awe ni mtu ameona akafurahi, ama hajaona na hajafurahi, Haujaitwa kufurahisha wanadamu.
Do I have a friend in this place?
Je, niko na rafiki mahali hapa?
You are not called to please men.
Haujaitwa kufurahisha wanadamu.
Whom must you please?
Yule nani ambao unafaa kufurahisha?
Who is your master?
Nani master wako?
Why don't you say Jesus Christ? Who is your master?
Simseme Yesu Kristo. Nani ndo mkuu wako?
Your concern should be, is heaven pleased with what I'm doing?
Inafaa ujue kwamba mbinguni wamefurahi na ile tunafanya.
Whether men will notice or they will never notice, that's not your concern.
Hata kama watu watatambua ama hataitambua, hiyo si shida yako.
What is your concern?
Shida yako ni gani?
Is heaven pleased?
Mbinguni wamefurahi.
Praise God.
Amen.
And that's what Paul says here.
Hiyo ndo Paulo amesema hapa,
I have no time to please or persuade men.
sina wakati wa kufurahisha wanadamu ama kubembeleza wanadamu.
Look at chapter 2.
Angalia ya mlango wa pili.
Galatians chapter 2,
Wagalatia mlango wa pili
verse 7.
kifungu cha 7.
Okay, it's a long story. It begins from verse 2.
Ni story ndefu, inaanza kutoka,
Let me read a long passage, then we'll look at it.
wacha tu nisome haraka haraka alafu tuangalie.
Chapter 2 from verse 2.
Kuanzia kifungu cha pili.
Say, and I went up by revelation and communicated to them that gospel which I preached among Gentiles by privately to those who were of the reputation, lest by any means I might run or I run in vain. Yet not even Titus, who was with me, being a Greek, was compelled to be circumcised. And this occurred because false brethren secretly brought in, who came in by stealth to spy out our liberty, which we have in Christ Jesus, that they might bring us into bondage. Verse 5, to whom we did not yield submission, even for an hour, that the truth of the gospel might continue with you. So start looking at verse 5. Paul says there were men
Anza kuangalia katika kifungu cha 5 kwamba
who were seeking that Paul may submit to them.
kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa wanataka wawe chini ya Paulo,
But Paul says we do not yield to them even for 1 hour.
na Paulo akasema hawezi fuatilia hata hawezi shuka chini hata kwa saa moja.
He's not saying for one day or 1 month or 1 year.
Hakusema kwa siku moja.
He is saying even for an hour, he cannot submit to a man.
Hakusema mwezi ama mwaka. Hata kwa lisali moja hawezi jiachilia kwao.
If you want to stop him from doing the ministry God has called him to do,
If kama ukitaka kumsimamisha ile mwito alioitiwa, anakuangalia, anashangaa nani mkuu wake hapa, wewe ama Mungu.
he looks at you, he wonders who is the master here, you or God? Haven't you heard when Peter and John were arrested
Je, umesikia Petro na Yohana waliposhikwa, walipopelekwa mbele ya Gamaliel,
and they were brought before Gamaliel? They told Gamaliel, you judge for yourselves if we can submit under you or under God.
walimwambia Gamaliel, wewe tuhukumu vile unataka, kama sisi tutashuka chini yako ama Mungu.
Judge for yourself.
Jiamulie mwenyewe.
Look at us and see if we are the kind of men who can submit under Gamaliel.
Hebu tuangalie na utuone kama sisi ni wale wanaume tutashuka chini yako.
Because if we compare you with our God, you have no authority, you have no power that we may submit under you.
Tukikuangalia we na Mungu, hauna uwezo wala mamlaka ambao tutaweza shuka chini juu yako.
I want to bring it to you, brethren.
Nataka niwaeleze ndugu zangu, ukijua mwito wako,
When you know your calling, don't allow any man to stop you from serving God.
usikubali mtu yote kuzuia kumtumikia Mungu.
Praise be to Jesus.
Amen.
Even if his name is Gamaliel.
Hata kama anaitwa Gamaliel.
So look at Galatians bado, in verse, we are now in verse 6.
Angalia tena Wagalatia, tuko katika kifungu cha 6.
But from those who seem to be something, whatever they were, it makes no difference to me. God shows personal favoritism to no man. For those who seem to be something added nothing to me. So Paul is saying, the rest of the apostles, they seem to be something.
So Paulo anasema mitume wote wanajiona kitu.
But that's their calling.
Hiyo ni mwito yao, na wito wao si wangu.
And their calling is not my calling. So you cannot interfere with me in my calling.
So hauwezi zuia wito wangu.
He said, that which you think you are is nothing to me.
Vile unajiona ulivyo, hiyo si kitu kwangu.
So don't come and tell me how to do my ministry.
So sikuje kwangu niambie vile nitafanya huduma yangu.
I have a master in heaven.
Niko na Bwana mbinguni.
Praise be to Jesus.
Amen.
And that's true of all of us here today.
Na hiyo ndio kweli wa kila mtu ambaye ako hapa.
Do you have a master in heaven? Don't allow the captivity of man
Usikubali mawazo ya wanadamu
to start telling you what you should do and what you should not do,
kukuambia yale unafaa kufanya na yale hufai kufanya,
for as long as you have heard from Christ.
na kama umesikia kutoka kwa Yesu.
Now look at Paul. Look at Paul.
Hebu tuangalie Paulo.
Look at the next verse.
Angalia verse inayofuata.
Verse 7.
Kifungu cha 7.
But on the contrary, when they saw that the gospel for the uncircumcision had been committed to me as the gospel for the circumcised was to Peter, For he who worked effectively in Peter for the apostleship to the circumcised also worked effectively in me towards the Gentiles. Paul says, as they tried to bring him under human bondage,
Paulo aliposema anataka kumleta kifungo cha wanadamu, alikataa.
he refused. He remained as a bondservant of Christ Jesus.
Alibaki kama mtumwa akijitakia kwa Yesu.
And as he continued to serve God as a bondservant of Christ Jesus, they perceived the grace of God upon his life.
Na alipoendelea kutumikia Mungu kama mtume wa Yesu Kristo, wakaona ile neema ya Mungu katika maisha yake.
I don't know if somebody is hearing me. They saw those ones who were telling him to submit under him, they saw the grace of God upon Paul as he continued to submit under Christ Jesus.
Sijui kama waliona wale ambao walikuwa wanasema washuke chini yake, waliona neema ya Mungu juu ya Paulo alipoendelea kushuka chini kwa Yesu Kristo.
If you can submit under Christ Jesus, men will see that the grace of God is upon you.
Ukijiachilia kwa Yesu Kristo, watu wataona neema ya Mungu ambayo iko juu yako.
You don't even need to testify.
Haina haja hata kushuhudia.
You don't need a time, 5 minutes to testify. No.
Haina haja upewe dakika 5 kutoa ushuhuda.
If you are serving God, men will perceive the grace of God that is upon you.
Kama unatumikia Mungu, wanadamu wataona ile neema ya Mungu iko juu yako.
And Paul says, this is what they perceived, that the one who was working effectively through Peter
Na Paulo akasema, na hii ndio ameona yule ambaye anafanya kazi ndani ya Petro kuhubiria Waisraeli ni huyo huyo
to preach to Israel is the same one who was working effectively through Paul to preach the Gentiles.
yule ambaye anafanya kazi ndani ya Paulo kwa kupreachia mataifa.
They came to discover we are opposing one of our own.
Walikuja wakagundua tunapingana na mtu wetu mmoja wetu,
Though we are many, come on, though we are many,
hata kama tuko wengi, hata kama tuko wengi, we are one.
if I am opposed to what you are doing, it's maybe because I don't understand the one who is working in you
Kama nakupinga ile kitu unafanya, ni vile labda sielewi nani ambaye anafanya kazi ndani yako.
to serve in the way you are serving is the same one working in me to serve in my area of serving.
Kutumikia vile unatumikia ni yule yule ambaye anafanya kazi ndani yangu kufanya ile kazi ambayo unafanya,
And don't want to convert me to become you.
na usinibadilishe ni vile ulivyo.
Amen?
Amen.
Because there's only one you
Kwa sababu ni wewe peke yako duniani wote, na hivi ndio Mungu amefanya.
in the entire world. And this is what God has done. If you put your fingerprint in a place,
Ukichukua mkono wako weke, kidole chako weke mahali, hakuna mahali
nowhere in the world will such a fingerprint be found in the world.
wataona vile kidole chako kilivyo.
Among all men, your fingerprint is unique to you alone.
Kwa wanaume wote, kwa wanaume wote iko tofauti yako peke yake, na wewe uko tofauti kwa kila kitu, hata mwito, vile unafanya huduma yako.
And you are unique in everything, in your calling, in your style of doing ministry. God has called you uniquely.
Yesu alikuita kwa tofauti.
Submit to Christ Jesus.
Shuka chini ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Submit to who?
Christ Jesus.
He is your master.
Yeye ndo mkuu wako.
Praise Jesus.
Amen.
They perceived.
Waliona.
The reason why men don't see
Ni kwa sababu gani wanaume hawaoni?
is because you are not submitting to Christ Jesus.
Kwa sababu ushuki chini ya Yesu Kristo.
If you submit to Christ Jesus, even your enemies will notice.
Ukishuka chini ya Yesu Kristo, hata maadui wako watagundua tu.
Haven't you heard the cliche that if you kneel before God, you can stand before kings?
Haujasikia ile watu wanasema ukipiga magoti kwa Mungu utainuka, utaisimama mbele ya wafalme?
Nothing is impossible.
Hakuna kitu kinachomshinda Mungu.
Praise God.
Amen.
Nothing is impossible.
Hakuna kitu hakiwezekani.
We were learning yesterday here that a man without even a history,
Tulisoma kuhusu jana, mtu yote ambaye hana historia,
the Bible calls him Elijah the Tishbite
Biblia inamuita Elia Mtishbi
from Gilead.
from Gilead.
He appears and stands before King Ahab.
Alisimama akatokezea mbele ya mfalme Ahab.
How he broke through the protocol of State House
Na vile alivunja hiyo mbinu, hiyo taratibu za na kufikia mfalme Ahab, mbingu peke yake inajua.
to reach to King Ahab, only heaven knows. But when he stood before King Ahab, he said a few things.
Lakini aliposimama mbele ya mfalme Ahab, alisema maneno machache.
He said, I know the God of Israel who lives forever.
Alisema, ninajua Mungu wa Wanaisraeli ambaye anaishi milele.
That God of Israel, I stand in his presence.
Huyo Mungu wa Wanaisraeli ninasimama kwa uwezo wake, kwa mamlaka yako.
And because I stand in his presence, I want to speak.
Na kwa sababu nasimama mbele zake, nataka niongee.
There will be no rain for 3.5 years,
Hakutakuwa na mvua kwa miaka 3.5.
unless by my word again.
Na mpaka mimi tena nitangue neno langu.
Why was he saying like that?
Kwa nini alisema kama hivyo?
Because privately, he stands in the presence of God.
Kwa sababu kisiri alikuwa anasimama mbele za Mungu.
And therefore, Ahab, the king of Israel, is nothing to him.
Kwa sababu sio kwa hivyo Ahab mfalme wa Israel alikuwa si kitu mbele zake.
The reason why every pastor in Kenya
Ili sababu ya ambayo kila mchungaji kwa Kenya
bows before a politician.
anakuwa chini ya mwanasiasa.
An MCA comes, we are bowing. An MP comes, we are bowing. We We are bowing before them.
Wanashuka chini.
It's because we don't bow before God.
Ni kwa sababu hatushuki chini ya Yesu.
The reason why Elijah is coming and standing before Ahab,
Ile sababu ambayo Elia anakaa mbele ya Ahab si kupata usaidizi,
not to seek for help, but to pronounce the will of God over Israel,
lakini kuongea mapenzi ya Mungu juu ya Israeli.
is because he bows before God in private.
Ni kwa sababu anamuinamia Mungu kisiri.
So he knows a higher authority than the authority of Ahab.
Kwa hivyo anajua uwezo wa juu yake, anajua zaidi ya mamlaka.
And a time must come that men and women can begin to bow before God,
Na wakati inafaa ufike, wanaume na wamama wanafaa wainamie Mungu.
that the power of this world will mean nothing to you.
Ile uwezo wa hii dunia itakuwa si kitu mbele zako.
Praise God.
Amen.
Let's go back to Romans.
Twende tena Warumi
Romans chapter 14 and verse 9.
mlango 14 kifungu cha 9.
Bible says in verse 9, for to this end Christ died and rose and lived again, that he might be Lord of both the dead and the living.
Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Are you the living?
Je, wewe ni unaishi?
Are you the living?
Je, unaishi, una uhai?
So is he your Lord?
Je, ni Bwana wako?
Then seek to yield to him.
Zidi kumsikia kutoka kwake.
Seek to yield to him.
Jaribu kumsikia kutoka kwake.
Let me show you something quickly here as we come to a conclusion.
Wacha nikuonyeshe kitu haraka tukiendelea kumaliza.
You know, there's a joke that one day in the church,
Kuna mzaa kitu siku moja wa kanisa,
there was a man who was sleeping during the sermon.
kulikuwa na mtu alikuwa analala wakati injili inaendelea.
And the pastor said, we want about 5 men
Na mchungaji akasema anataka wanaume watano
who can contribute 1 million shillings each
ambao anaweza toa milioni 1 kila moja kulingana na ile jengo tunalofanya.
towards the project we have. And then the pastor says, if you are one of them, rise up.
Kama ni mmoja wao simama.
So the man had rise up.
So huyo jamaa akasimama na akasimama.
And he rose up. So his name was written.
Jina lake likaandikwa.
He didn't know why his name was being written.
Hakujua kwa nini jina lake linaandikwa.
But let's go to 2 Timothy chapter 2.
Angalieni wa Timotheo wa pili hapo.
Let's pick it from verse 19. So Paul says, nevertheless, the solid foundation of God stands, having this seal: the Lord knows those who are his own. Let everyone who names the name of Christ depart from iniquity.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila atakaye jina la Bwana na uache uovu.
Is that a request?
Hiyo ni kitu tu naambiwa.
Is that a request?
Hiyo ni kitu naambiwa.
Is Jesus your Lord?
Je, Yesu ni Bwana wako?
Then what do you do with that scripture?
Utafanyaje kuhusu hilo fungu?
What do you do with that scripture?
Utafanya nini kuhusu hicho kifungu?
You obey.
Inafaa utii.
You cannot sit here shouting that Jesus is your Lord.
Hawezi hapa ukipiga kelele ukisema Yesu ni Bwana wako na akiongea unakataa, unapinga, hautii.
Then when he speaks, you disobey. So let me ask again, and I want you to be honest.
Wacha nikuulize na nataka uwe mwaminifu.
Is Jesus your Lord?
Je, Yesu ni Bwana wako?
Is Jesus your master?
Yes.
What do you do with his word?
Obey.
The solid foundation of God stands.
Msingi wa Mungu unasimama.
So you are not worried about your foundation.
Haufai kubabaishwa na msingi wako.
The Bible says that a wise man built his house on the rock.
Biblia inasema mtu mwenye hekima hujenga nyumba yake katika mawe, jabali.
And Jesus Christ is the rock.
Na Yesu ndo jabali.
And we are standing on the rock.
Na sisi tunasimama juu ya jabali.
Are you not standing on the rock?
Hausimami juu ya jabali.
So we know we are standing on the rock. Our foundation is not the problem.
Msingi wetu si shida.
God says, leave the foundation to me.
Mungu alisema tuachie msingi kwake.
It is firm.
Iko strong, iko na nguvu.
Don't worry about losing your salvation.
Usiangalie kupoteza wokovu.
Leave that to Jesus Christ.
Hiyo achia Mungu. Achia Yesu.
You are firm on his foundation.
Umesimama kwa hakika kwa msingi.
The storms may come, the winds may come, they may hit against you, but they will leave you standing on.
Madhoruba zitakuja, upepo utapiga, itakugonga.
Praise be to Jesus.
Amen.
So the solid foundation of God stands having this seal. Now look at the seal.
So msingi wa Mungu unasimama kupitia hii si.
What is the seal on that foundation? The Lord knows those who are his.
Muhuri ni Mungu anajua wale ambao ni wake.
Are you one of them?
Je, wewe ni wake?
Why don't you say the Lord knows me?
Kwa nini useme Yesu anakujua?
Now look at it now.
Sasa angalia,
If you say the Lord knows me, you have used the word Lord, which means he's your possessor, your owner,
ukisema Mungu anakujua, umejua kama Bwana ambao ndiye ndo anakurithi, yeye ndo anakutawala,
which means he is the supreme authority over your life, which means he's your master.
yeye ndo ana nguvu na uwezo juu ya maisha yako, yeye ndo Bwana wako.
Then he is telling you, let everyone who names the name of Christ depart from iniquity.
Sasa anakuambia, so yote ambao So yule ambaye anataja jina la Bwana aache uovu.
What do you say to that?
Amen.
Now look at the next verse, verse 20. But in a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and clay, some for honor and some for dishonor.
Basi katika nyumba ya Bwana, katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina.
I grew up in a pastor's house,
Nilikulia katika nyumba ya mchungaji
and there are utensils in our house
na vyombo katika nyumba yetu
that my mother will never allow us to use.
mama yetu alikuwa haruhusu tutumie.
They'll be kept separate until bishops are visiting us.
Zitatuweka kando mpaka maaskofu aje kutembelea.
We used to use those tattered ones.
Tulikuwa tunatumia zile mbaya mbaya za kudharaulika, matambara.
We used to take tea in metallic cups.
Tunachukua chai kwa vikombe vya kabati, vya mabati.
You don't know if it's the cup that is burning you or the tea.
Hawezi jua kwamba ni chai na kuchoma ama hiyo kikombe.
But we have nice cups that my mother has kept away
Lakini tuko na vikombe vizuri mamangu aliviweka kando.
under key and lock.
Alafu anafunga na
When the pastors come home, then my mother will unveil them.
wachungaji wakija ndo mamangu anavitoa.
Because they were vessels of honor according to her.
Kwa sababu alikuwa ni vyombo vya hali ya juu.
But the Bible says, in a large house, there are different kind of vessels of gold and silver,
Lakini Biblia inasema kwa nyumba kubwa kuna vyombo tofauti, dhahabu na silver,
but also of wood and clay.
na pia vya mbao na udongo.
Which vessel do you want to become?
We ni kiombo gani unataka kuwa?
Okay, which vessel are you?
We ni vyombo gani uko?
You know, somewhere else Paul says like this.
Kuna mahali Paulo alisema
Take care how you build on this foundation,
kuwa makini ile msingi utakaojenga, kwa sababu ile vyombo natumia
because the material you are using is either gold, silver, and precious stones,
inaweza kuwa dhahabu ama madini mazuri
or wood, hay, and straw.
ama mbao na nyasi.
And when fire comes and tests gold, silver, and precious stones,
Na moto ukija na ikijaribu hizo mali ya dhahabu, na hiyo moto
and the same fire tests wood, hay, and straw,
ikijaribu mbao na nyasi,
some will become ashes, some will become purer.
zingine zitakuwa majivu na zingine zitakuwa safi.
Which will become purer? Wood?
Ni gani itakuwa safi? Mbao?
What becomes purer?
Ni gani itakuwa safi?
What kind of vessel do you want to be?
Wewe ni vyombo gani unataka umuhimu?
Is Jesus our Lord?
Si Yesu ni Bwana wako?
Is he our master?
Yeye ndo mkubwa wetu.
Then we must become vessels of honor.
So inafaa tukue vyombo vya heshima.
Praise be to Jesus.
Amen.
Therefore, if anyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel for honor, sanctified and
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
you know, we have believers who are useless for the master.
tuko na waumini ambao hawana faida yote kwa mkuu wao.
You are a vessel in the house, but you are of no use
Wewe ni chombo katika nyumba, lakini hauna faida, hauna kazi kwa sababu una ufa.
because you have a crack. Therefore, if anyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel for honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. Why don't you shout you are talking about me?
Kwa nini usiseme unaongea kunihusu?
If Jesus be your Lord, if be your master,
Kama Yesu ni Bwana wako,
he's looking for vessels that are useful.
anaangalia vyombo ambavyo vinaweza tumika vyenye faida.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Useful.
Ambavyo vina kazi.
And it takes you as an individual
Na anakuchukua wewe kivyako
to say, I will submit myself to the word of God.
ili useme nitajiachilia chini kwa jina la kwa Mungu.
I want to know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering.
Nataka nimjue Mungu na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa ile aliteseka.
I want to know him through learning his word.
Nataka nimjue zaidi kupitia kujua neno lake.
I want to know him through worship, through prayer, through fellowship with other brethren.
Nataka nimjue zaidi kwa katika kumwabudu, katika kuomba, katika kushirikiana na ndugu zangu.
I want to know him personally.
Nataka nimjue kivyangu.
And I want to be a vessel of use in his house.
Nataka niwe chombo cha kutumika kwa nyumba yake.
You know, when I was in class 3,
Nilipokuwa katika darasa la 3,
my sister wronged me.
dadangu alinikosea.
She was my elder sister, and I'm a man, and I know she's a girl.
Alikuwa mkubwa lakini mimi ni kijana na yeye ni msichana.
But she wants to submit me under her authority because she's elder to me.
Lakini alitaka mimi nishuke chini yake kwa sababu ni mkubwa wangu.
And you know, a man, you cannot do that to a man.
Na unajua kijana hawezi fanya hivyo mbele ya kijana.
So one day I got annoyed and I abused her.
So siku moja akaenda akamtukana.
I told her, useless.
Nikamwambia hauna faida yote.
I thought that was a big abuse, useless.
Nikafikiria ni utusi kubwa sana.
So we fought that day.
So tukapigana siku hiyo.
My father never went to school.
Babangu hakwenda shule.
So when he came home, we had fought and fought with my sister.
Na alipokuja nyumbani tulikuwa tumepigana sana dadangu.
He asked, what is the problem?
Akatuuliza nini shida.
My sister said he abused me.
Dadangu akasema amenitukana.
How?
Akamuuliza kivipi?
Said useless.
Mimi sina chochote cha muhimu.
My father asked me, how can you abuse your sister very bad like that? So I was punished for abusing my sister useless.
Babangu akaniuliza kwa nini nitatukana? Nikapigwa sana kwa kutukana dadangu.
From that day onwards, in our house you could not speak the word useless.
Kuanzia siku hiyo kwa nyumba yetu hawezi ongea kitu kwamba una faida.
It became a vocabulary for abusing one another.
Ikatokezea kwamba ni msamiati wa kutukana wengine.
But useless means you are useless.
Lakini kama una faida inamaanisha huna faida tu.
You are unprofitable.
Hauna faida yote.
Praise God.
Amen. Sina faida.
So do you want to be useful or useless?
Unataka kuwe wa muhimu wa faida ama sio wa faida?
Which part do you fall in?
Ni wapi unaangukia?
Why don't you declare to yourself, I'm useful in the kingdom?
Si useme kwamba ni muhimu kwa Mungu.
Prophesy to yourself, even if you are not. God calls things that are not as if they are.
Jitabirie. Yesu alita, Mungu alita
So let's behave like God and say, I'm useful in the body of Christ.
hebu tu, nina umuhimu katika kwa mwili wa Kristo.
Tajulia mbele, but just say it.
Tajulia mbele, sema tu.
Therefore, if anyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel for honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. I love this. Every good work that God brings your way, you are prepared for it. Let's see. Flee also youthful lusts, but pursue righteousness, faith, love, peace with those who call on the Lord out of. So you see how you can purge yourself of these bad behaviors?
So unaona vile unaweza jitoa katika tabia mbaya.
The Bible says, negotiate with them.
Biblia inasema jaribu kukataa.
Does the Bible say so? Pastor, give me time, I'll just stop these things.
Pastor, nipe muda nijaribu kuongelesha hizi vitu.
Is that what the Bible is saying? But you know, Pastor, I'm just a human being.
Unajua pastor, mimi ni mwanadamu.
That's what the Bible is saying.
Hivyo ndio Biblia inasema.
But other people, other Christians are just doing it.
Wakristo wengine wanafanya.
Is that what the Bible is saying?
Hivyo ndio Biblia inasema.
Pastor, you know the world is bad these days.
Unajua dunia siku hizi ni mbaya.
What is the word that the Bible is saying?
Neno gani Biblia inasema? Toroka, kimbia.
1 minute, 59 seconds.
Second.
Flee also youthful lust, but pursue righteousness, faith, love, peace.
Toroka.
So look at it. When you are fleeing from one thing,
Ukikimbia jambo moja, kitu kimoja, unafanya nini mengine?
what are you doing on the other side? You are pursuing a better thing.
Utakuwa unafuata mambo muhimu.
The Bible says, flee also youthful lust.
Biblia inasema kimbieni tamaa za dunia.
Because when you are fleeing from this lust, you are pursuing righteousness.
Ukikimbia kutoka tamaa unafuata haki.
Praise be to Jesus. Verse 23, but avoid foolish and ignorant disputes, knowing that they generate strife. Avoid foolish and ignorant disputes because of what?
So
We know.
ikifanyika unatoroka, maana tunajijua.
That word knowing is epignosis. You know, you are convinced, you are persuaded this is the truth. You know that they generate strife.
Strive. Hapo kutakuwa na shida, so unatoroka.
And a servant of the Lord.
Na mtumishi yote wa Mungu,
And a servant of the Lord. Do we have servants of God here?
je, yes.
Do you quarrel?
No. Je, unateta?
What is the Bible saying?
Biblia inasemaje?
And a servant of the Lord must, or is it must or may not?
Na mtumishi wa Mungu asikue.
You told me Jesus is your master.
Uliniambia kwamba Yesu ni mtumishi wako.
This is what he's talking to you today.
Hivyo ndio Biblia inasema.
And a servant of the Lord must not quarrel,
Mtumishi wa Mungu hafai kuteta, awe mpole kwa wote, aweze kufunza na awe mtulivu.
but be gentle to all, able to teach, and patient. Just say, Pastor, you are defining me.
Sema mchungaji unaniongelea kunihusu.
Say like that, you are defining me.
Mchungaji unaniongelea mimi.
Just call it as though it is.
Ongea tu kama kwamba imekuwa.
Verse 25. In humility correcting those who are in position, if God perhaps will grant them repentance so that they may know the truth. So how do you correct those who are in opposition? In humility.
In humility. So unaweka sawa wale ambao wako kwa ubaya kwa upole, unawaweka kwa njia sawa kwa upole.
Our last scripture, verse 26.
Na kifungu chetu cha mwisho,
And that they may come to their senses and escape the snare of the devil, having been taken captive to do his will. So those who are in opposition, they are serving somebody.
wale ambao wanapinga wanatumikia mtu mmoja,
And God depends on you
na Mungu anakutegemea wewe ili waokoe.
to restore them. Amen. So you need to bring them to their senses by your humility to God. Amen.
Inafaa uwalete kwa Yesu kwa upole wako ndani ya Mungu.
Praise be to Jesus.
Amen.
We want to be useful to our master.
Nataka tuwe na faida kwa mkuu wetu,
But I want you to be honest.
lakini nataka uwe na ukweli ndani yako.
If you want to be useless also, I want you to say, I want to be useless to the master.
Ukitaka kuwe hauna faida, useme tu nataka nikuwe bila faida kwa mkuu wangu.
What do you want to be? So what must you do?
Nini unafaa kufanya?
Flee.
Kutoroke, ukimbie.
Amen.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
My hope is built on nothing less but I dare not trust. Let's rise up on our feet. But wholly lean on Christ the solid rock I stand.
All other ground is sinking sand.
All other
Ground is sinking sand.
On Christ the solid rock I stand.
All other ground is sinking sand. All other ground is
Sinking sand.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzi. Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba ni salama. Nasema kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Our Father and our God, we thank you for this wonderful moment we have had before you. We thank you for the things that you have spoken to us today.
Tunashukuru kwa yale mambo umeongea siku ya leo.
Lord, we know these are supernatural things that sometimes are difficult in our human nature.
Bwana, tunajua ni mambo ya hali ya juu ambayo sisi hatuwezi elewa,
But we completely yield ourselves to the power of the Holy Spirit
lakini tunajiachilia mbele zako kwa Holy Spirit ili yale yote tumeomba yatendeke.
that this may become true in our lives. We seek to submit to you as our Master and as our Lord.
Tunajiachilia mbele zako kama mtumwa.
Lord, we seek to serve you as bond servants.
Tunatamani kukutumikia kama mtumishi.
We seek to be useful in your house.
Tunatamani kuwa faida kwa nyumba yako.
But Father, you have to guide us for us to reach this level.
Lakini Mungu, naomba tuongoze.
Thank you for instructing us.
Asante maana unatupatia masharti.
Our hearts are edified.
Moyo wetu umeinuliwa.
And Father, we know this will come to pass,
Na najua hayo yote yatakuja timia.
that this message did not come to us in vain.
Na hii ujumbe haikuja kwetu bure.
We thank you for everyone who is here, Father,
Tunashukuru kwa kila mmoja ambao ako hapa
and the way we need you in different manners.
na vile ambavyo unatenda kwetu tofauti.
We know you are a God who is ever present, even to minister to all our needs.
Wewe tunajua ni Mungu ambaye uko nasi sote, hata kuhudumia mahitaji yetu yote.
We know you are a God who is all able, and nothing is too hard for you.
Na tunajua ni Mungu ambaye una uwezo na hakuna jambo gumu kwako.
We know you are all knowing, and there's no need among us that escapes your understanding.
Tunajua unajua kila jambo na kuna mahitaji ambayo wewe hujui.
And Father, we know that you love us.
Na Baba, najua unatupenda.
Therefore, love seeks to do good unto us.
Ndio tutendee mema kwa sababu ya upendo wako kwetu.
So we thank you and we honor you because we know you have already ministered to us.
Asante maana unatupenda. Maanake najua ushatuhudumia.
Father, have your way even as we go into this week,
Baba, utuongoze katika wiki hii,
because you are our God.
maana ni Mungu wetu.
We have a complete trust in you.
Tunakuamini kabisa
The week will be successful.
wiki yetu itafanikiwa.
We thank you and we honor you.
Tunakuinua na kuabudu.
Even for those who have given their offerings, that Lord will continue multiplying them.
Hata wale waliotoa sadaka, Mungu utazidi kuwabariki, na wale ambao hawakuwa nayo
And even those who did not have, you will increase them to the level that they're able to give also.
utaongeza kwa kiwango ambacho wanaweza toa tena, na jina lako litainuliwa milele.
And your name shall be forever glorified. Have your way, God.
Fuata, tupatie kuwa na nafasi kwetu.
For in Christ's name have we prayed.
Kwa jina la Yesu tumeomba, na sote tuseme.
And all shall say amen.